Balla Conte mchezaji wa loko, mchezaji wa kawaida, hata Namungo akimzoea hapati namba. Nilikwambia Simba wanamtaka Alassane Kante, sio Balla Conte. Balla Conte kwa Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma Buskweti. Balla Conte wa 800 ndio unapata kwa Kagoma. Yaani Balla Conte anaingia kwa Kagoma mara 800. Sio mido ya mpira ile. Yaani Balla Conte na Azizi Andambwile, bora ni mwanzia Zambwile kuliko Balla Conte. Balla Conte na Pepino. Mimi naanza na Pepino kuliko Balla Conte. Si umemuona jana viungo wa Sport wa kawaida, viungo wa Sport kwa hela za Kitanzania wamesajiliwa kwa 800,000 800,000. Yaani kocha wa Yanga Folisi sio hata Folozo, Filiuzi. Filiuzi akimuona Balla Conte hawezi kumwanzisha. Mimi nakwambia Balla Conte wa kawaida jana wameamua mechi Rayon Sport wenyewe baada ya kufuata vyumbani na viongozi wa Yanga kuambia Rayon Sport mnakoelekea hatujaelewana hivi. Mbona mnaubonda sana? Unajua katika maisha ukiona mtu mpaka anajifunga, ujue ameshachachawa.
Kamela, mambo vipi?
Mambo safi, niambie.
Harakati.
Harakati kibishi.
Umeona mpira uliopigwa jana?
Game tumeiona, game tumeona. Sasa ndio maana nikawa nakwambia juzi katika usajili ambao wamefeli engineer na atakuja kujutia huo wachezaji hawa hapa.
Wachezaji hao walioingia
Wachezaji wa kawaida sana. Yaani ukiangalia Yanga ambaye mchezaji kidogo anaonesha uhai wa timu ni yule Doumbia, lakini waliobaki wote wachezaji wa kawaida. Hata mfano la Sport kidagaa cha kulia ugali unashinda mpaka unaambiwa ile game half time 1-1 ilikuwa half time. Unaambiwa Half time 2-1.
after 2-1.
Unaambiwa half time ufika 2-1 half time ikabidi engineer aende kwenye chumba cha Rayon Sport. Za ndani nakupa.
Kumbe shughuli ilikuwa nzito pa.
Engineer kabidi aende kwenye chumba cha Rayon Sport na kuanza kuambia viongozi kwamba jamani, mmetuita huku tucheze game. Sisi tumeingia kwenye usajili, tumepoteza pesa zetu. Kama mkitukanda hii game, mashabiki watu support hii timu na watawaponda wachezaji. Tunaombeni chonde chonde, legezeni tuwafunge.
Kumbe ndio sababu ya Yanga kushinda.
Sasa ndio sababu ya kushinda. Tena madogo pale wamelegeza, unawapiga goli 3. Je, wangekaza? Wamewaomba madogo kwamba jamani, madogo inatosha. Hebu tunaomba mlegeze kidogo tushinde mechi. Mashabiki wasianze kuwaponda wachezaji. Lakini baada ya kulegeza, lakini bado Yanga haina wachezaji quality kama Yanga ya misimu minne iliyopita.
Lakini ulimuona pale nani huyu Chikola, ubavu Chikola huku nani Edmund
Nani? Nani? Nisikilize. Wachezaji walioperform ni wa hapa hapa wa nchi waliocheza ligi hii. Lakini Koma, Andeboyeli, sijui yule nani, Balla Conte.
Balla Conte.
Nilikwambia Simba wanamtaka Alassane Kante, sio Balla Conte. Balla Conte kwa Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma Buskweti. Balla Conte wa 800 ndio unapata kwa Kagoma. Yaani Balla Conte anaingia kwa Kagoma mara 800. Sio mido ya mpira ile. Yaani Balla Conte na Azizi Andambwile, bora ni mwanzia Zambwile kuliko Balla Conte. Yaani bora nicheze na Andambwile.
Unajua ule ndio usajili mkubwa aliofanya msimu huu.
Nisikilize, usajili mkubwa lakini umefeli. Yaani kwa Kiswahili tunasema kwamba usajili umechamba. Balla Conte mchezaji wa loko, mchezaji wa kawaida, hata Namungo akimzoea hapati namba. Nakwambia, yaani Balla Conte yule pale, Namungo hapati namba. Shika maneno yangu.
Unajua unaongea hivi wananchi wanakuangalia.
Nisikilize. Balla Conte ni mchezaji wa kawaida, Namungo hapati namba. Aanzi kosa Namungo wala KMC kwa Pipino. Yaani Balla Conte na Pepino. Mimi naanza na Pepino kwa Balla Conte. Si umemuona jana viungo wa Sport wa kawaida, viungo wa Sport kwa hela za Kitanzania wamesajiliwa kwa 800,000 800,000.
Hao viungo wamesajiliwa kwa 800,000.
Viungo wa Rayon Sport wamesajiliwa kwa hela za Kitanzania 800,000 800,000.
Huyu mwingine amesajiliwa B huyu.
Nisikilize, huyu Balla Conte amesajiliwa B na kidogo, lakini kiungo mbovu na amecheza kiwango kibovu na kiungo wa kawaida. Sasa ndio maana nakwambia Simba angemchukua Balla Conte tungeelewa. Simba sasa hivi hatujasajili kwa miemko kwamba eti mchezaji fulani tumlete hapa ili watu waone. Sisi tunataka player ameonesha ndio tumchukue. Na ndio maana tumeona Balla Conte kwa sababu kwamba Balla Conte ile mechi ile amechamba. Balla Conte wa kawaida. Niangalia. Balla Conte alikuwa klabu Safsheni. Si ndio? Tumecheza nao kwa Mkapa, nimempiga 2-1 kwake, nimempiga 1-0. Balla Conte kwenye kundi lake na timu yake sio ameondoka na pointi 3, sio na pointi 0. Wameshindwa kumfunga mtu yoyote.
Kwenye kundi.
Yaani bora nikamchukua kiungo wa Bravo kidogo aliperform na Bravo kuliko kumchukua kiungo Balla Conte ambaye timu yake Safsheni ilifeli nafasi ya mwisho mkiani.
Wewe unataka kuambie kwamba wananchi kwamba usajili wa Balla Conte wamefeli.
Sikiliza. Balla Conte hapati namba kwa Azizi Andambwile au Balla Conte hawezi kuanza kwa Yanga ile. Balla Conte yani kocha wa Yanga Folisi sio hata Folozo, Filiuzi. Filiuzi akimuona Balla Conte hawezi kumwanzisha. Mimi nakwambia Balla Conte wa kawaida jana wameamua mechi Rayon Sport wenyewe baada ya kufuata vyumbani na viongozi wa Yanga kuambia Rayon Sport mnakoelekea hatujaelewana hivi. Mbona mnaubonda sana? Unajua katika maisha ukiona mtu mpaka anajifunga, ujue ameshachachawa. Yaani elewi pasa na ikapi. Hivi utajifunga bila kupelekewa moto. Yaani Yanga alipelekewa moto mpaka kaamua ajifunge kwanza atulize wa jamaa. Utatoa toi ndio mwendo wa jamaa. Ndio maana nakwambia yani half Half time kwanza pale pale engineer anapiga simu kwa wale mmoja mbele.
Ndio baada hapo engineer akawafuata kule kwenye vyumba akaongea nao.
Oya, mbona mnaanza kutufunga tena na tuelewana hivyo? Hey, Yanga na msimu huu kwa wachezaji wale, sio Koma sio na Conte, nafasi ya tatu ligi kuu.
Na
Shika maneno. Kwa Yanga ile niliona jana, Yanga ile pale nafasi ya tatu ligi kuu. Katika timu ya kawaida katika NBC ligi ni Yanga African Jangwani.
Lakini wanakwambia mchezaji usimjaji kwa mechi moja. Kwa sababu gani? Hata Maema mechi ya kwanza na South Africa alicheza vibaya kupiga on target
Kaka, wewe mwandishi ndio nakwambia hii kazi inakuwa sio ya kwako. Nisikilize kibaraka. Mchezaji mzuri unamuona kwa mechi moja tu.
moja.
Nikupe kidogo wachezaji wazuri kwa mechi moja. Sawa? Unasikia? Jonathan Sowah. Mechi kila mtu kajua huyu hapa player. Elia Mpanzu Kibisawala. Mechi kila mtu kajua player. Pacome na tu hapa tu mechi ya kwanza tu. Ana dribble mali kila mtu akasema Pacome mtu.
Maxi Mpia Nzengeli.
Maxi Mpia Nzengeli Mizengezeri mechi ya kwanza tu mtu anasema huyu mtu. Mchezaji anajijua kwa mechi sio mbili wala tatu. Timu haivumilii mchezaji. Sio tumvumilie huyu atapanda kiwango. Ushakuona wapi? Balla Conte tumemuona, Koma tumemuona, Ecua tumemuona. Yaani Ecua anacheza mpira atafika kama beki namba 3. Yaani winga si winga, mshambuliaji si mshambuliaji, kiungo si kiungo. Yaani kumwangalia kama namba 3. Aeleweke, ajue hata namba yake. Yaani watu wanaelewa sasa hivi.
Unajua wananchi hawakuelewi.
Ligi zikianza ndio wataelewa au tu sio ligi zikianza. Tunakutana hapa ngao. Hii Simba hii kwa Yanga hii, mimi nakwambiaje, namdhalilisha.
Kwamba
Simba hii kwa Yanga hii, Yanga sasa hivi namdhalilisha, nakwambia. Haitakuwa tena mara 4.
Yanga hiyo Yanga unayosema ina Dumbia hiyo.
Nitampiga vibaya mno. Mohamed Doumbia yule ndo mchezaji.
Kwamba wengine hao wewe wametapeliwa.
Yaani Doumbia usajili kweli mzuri. Sasa yule pale ni wa free agent, hajatoa hata 100. Ameomba omba tu pale. Oh, naomba tu ucheze. Doumbia mtu. Sikia, mchezaji tu kumpigia magoti mtu kaonesha. Balla Conte wala nyingi hamna kitu. Ecua hamna kitu, Koma hamna kitu. Yanga amepigwa wachezaji wao usajili wa sasa hivi.
Lakini kuna striker ameshuka, wanakwambia yule ukimchukua Andy Boyeli yule ni wakina Soa wawili, uwachanganye
Nisikilize.
uwasage ndio unapata Andy Boyeli mmoja.
Nisikilize. Najua uliwezi kusema. Wewe mwenyewe unajua wewe sio seka. Ila huwezi kuongea kwa sababu unapewa supu za bure. Mara ule yangamia leo ya ng'ombe vibudu. Ndio maana akili zenu waandishi wa habari mnaenda kunywa supu pale zinalala. Mimi nakupa za ndani. Hivi unajua kwa nini waandishi wa habari sasa hivi akili zenu zinalala? Kuna vitu kwa kweli wa kuwasema Yanga mnashindwa kusema. Mshakunywa supu za bure. Sasa mtu kana maji ya mwalo. Yaani akili zenu tayari zishavutiwa kule. Nisikize nikwambie mwandishi. Andy Boyeli. Andy Boyeli sio Andy Boyeli. Amecheza Shenkumu, si Shenkumu, si Shenkune, South Africa. Mechi 28 amefunga goli hizi. Huyo seka, mimi unipeleke Shenkumu pale. Nianze namba 9, mechi 28 nakupa goli 10. Nakwambia. Yaani Shenkumu nipeleke mimi, nianze pale namba 9, mechi 28 nakupa goli 10. Andy Boyeli ameanza Shenkumu, mechi 28 goli 2. Kafunga Lion Sport baada ya makubaliano ya pande zote mbili. Yaani Andy Boyeli amefunga goli ile mechi baada ya makubaliano ya pande zote mbili. Ndio jamaa anaweka goli.
Kwa bila engineer kwenda kukaa na Lion Sport
Sio goli lilivyoingia la kwanza simu zinaita. Oya vipi jamani? Mbona hatujakubaliana hivyo? Mbona mnatupelekea moto?
maelekezo.
Acheni jamani mtatua. Si hivi na hivi anaongea.
Na sasa hivi wanarudi sasa hapa wamerudi hapa kujiandaa
Wamesharudi. Sawa. Na Simba ya asali na maziwa.
na Simba hiyo ya asali na maziwa.
Na tende kidogo. Hiyo Simba baba hatari kaka. Simba hii ya mwaka huu weka mtoto pembeni. Tunacheza na watu wazima. Si watoto kuwema, si watoto ekua. Weka pembeni, tunataka watu wazima. Yanga ile nilimuona mpaka kabisa pengo la Aucho bado lina hengeng. Hawezi kupata kiungo Aucho miaka 80 mbele.
Kwamba nataka tuambie, yani Aucho pengo lake liko wazi pale Jangwani.
Yaani wale unajua kuna pengo na mwanya. Kwa Aucho ukiangalia pale kwa Yanga, Aucho sio pengo, mwanya umekaa ha. Nakwambia mwanya unaonekana wazi wazi kwa sababu umeona Balla Conte anapiga mguu wa kushoto, wakajua kumleta pale anacheza kama ya Aucho, lakini ana Balla Conte kwa Aucho mara 8000. Aucho mtu. Yaani wamwacha mchezaji player mzuri wameenda kuokota takataka ile. Ile takataka. Mimi nakwambia ligi ikianza mwezi wa ngapi dirisha lifunguliwa na mtu wa mkopo yule. Shika maneno. Mchezaji wa kawaida ndio maana Simba hatujasajili kwa miemko. Ndio maana viongozi waliambiwa, Ahmed Ally akaambiwa toka nje waambie washabiki kwamba hatusajili kwa miemko wala kwa kiki za waandishi. Yanga wameingia mtego, tumewapa darasa lile pale. Wewe mchezaji klabu yake ameshindwa kuisaidia, je kusaidia wewe klabu bingwa? Yanga wajiongeze viongozi, JSM jiongozeni. Mchezaji ambaye ameshindwa kuisaidia klabu safisheni kwenye shirikisho ataisaidia Yanga klabu bingwa kaka?
Wakwambia yule mchezaji wa bilioni 10.
Bilioni 10 si ndio kupigwa? Yaani bilioni 10 si ndio kupigwa? Mchezaji wa kawaida, yani mimi hapa Yanga ile napewa mimi. Naanza na Andabwile Azizi kuliko yule Balla Conte.
Balla Conte wa kawaida ndio maana Simba mwandishi mmoja hivi aitwa nani alitokea hadharani akasemaje? Balla Conte kwa Kagoma anaingia mara 800. Yule kiungo wa kawaida, yani nakupa kwa Kiingereza, normal midfielder. Nakupa kwa Kiingereza kabisa, yule ni normal midfielder. Kiungo wa kawaida sana.
Wewe nataka niwaambie kwamba Simba mliwapiga Yanga chenga ya mwili.
Chenga kama ya Kisinde ile ya swala, unakuja huko unapita huku. Sisi tunamtaka Kante, wanataka Conte. Wao wakashindwa kutofautisha na C na K. Wakashindwa kutofautisha hapo. Bala yule Lalasane Kante baba sio midfielder. Kwanza ogopa ambaye mchezaji achani nywele. Yaani nywele ya Jeki ashevu si nywele nywele. Sio ashevu ndevu ndevu, anavaa kawaida. Huyo ni mchafuzi. Yaani pale katikati unamweka Lassane Kante na Kagoma au unachukua viungo wa utopolo hawa Fioto Fioroto hawa, sio Mudazili sio Doumbia sijui Balla Conte, wanakutana na kiungo na Kagoma, juu yuko Lalasane Kante. Watatema sana mate uwanjani, watamaliza sana maji.